Mzee, tumekuja kwako. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine, na pia tumetambua makosa yetu. Adhabu uliyotupatia ni kubwa sana kiasi kwamba inatunyima amani. Tunaomba utusaidie, utusamee kwa hili uliotufanyia, maana adhabu hii ni kubwa kwetu. Tunaomba tusamee mzee wangu. Imefika wakati tunakosa amani ya moyo. Imefika wakati hata sisi hatuna amani. Tumetambua kwamba sisi ni binadamu, na kumbuka sisi ni wageni katika kijiji hiki. Ni kweli hatukujua kwa kile ambacho tulikifanya, ila kwa sasa tumetambua tulifanya makosa. Tunakuomba mzee wangu, naomba tusaidie, tusamee kwa hili. Sisi ni vijana wako, naomba mzee tusamee kwa hili.
Kweli mzee.
Tusamee baba, tunaumia kwa hili, tunaumia sana.
Tusamehe kweli.
Hivi nyinyi vijana, haya mnayoyatenda ndio mmefundishwa mjini hivyo?
Hapana mzee,
Inawezekana ndio mafunzo mliofundishwa kwamba mkifika maeneo ya watu muishi vile mnavyoona nyinyi ni sahihi.
Kweli mzee.
Mmeingia kijijini bila ruhusa ya kwangu mimi. Kosa jingine mlilolifanya, mmekutana na mjomba wangu, mmemdhihaki vya kutosha na kumuita yeye ni ngamia au ng'ombe. Kwa hiyo yeye si binadamu, ni ngamia, ila nyinyi ni watu. Sasa kwa kosa hili mlilolifanya, mtaendelea kujutia.
Kweli mzee. Tumekaa tumefikiria tulichokifanya sio cha kiungwana. Ndio maana tukaamua tufunge safari kuja kwako kuomba msamaha. Hivyo hivyo si wenyewe tumefikiria tulichokifanya sio kitu kizuri. Na hapa tumehasu sana kwenye hiki kijiji. Lengo tuombe msamaha, na ukitusamehe sio tena kuishi kwenye hiki kijiji. Lengo turudi nyumbani tulikotoka. Tusaidie mzee. Tuna ujanja.
Vijana,
Naam.
mimi binafsi naweza kuwasamehe, ila hamkunikosea mimi. Mshawahi kukutana na hii sura njiani?
hapana
Yupo mliomkosea. Kwa hiyo ikiwezekana, nendeni mkamtafute mliomkosea, mumuombe msamaha.
baba.
Akirizika yeye, na mi pia msamaha nimeutoa.
Baba, tunakuomba. Wewe yule ni ndugu yako baba, tunakuomba utusaidie kwa hili. Tuombee msamaha. Naamini wewe yule anakuelewa kupita kiasi.
Na sisi hatujui tunampata wapi kweli?
Baba, tusaidie kwa hili baba.
Sisi hatujui, hatujui tunampata wapi.
Tusaidie baba.
Kwa hiyo tuko
Tutampata wapi? Siku ile tulikutana naye kwa ndondokela tu ilitokea. Tusaidie baba kwa hili.
au kama yupo ndani tuitie basi tumuone.
Tuitie basi tumuombe msamaha mbele yako hapa.
Sikilizeni niwaambieni, hapa ndani mjomba wangu hayupo. Nimemtuma aende msituni akaniletee dawa. Hivyo basi, mtafuteni yeye kwa muda wenu mnaouona sahihi, muombe msamaha huko. Endapo alikirizika kwa kosa mlilolifanya akawasamehe, na mimi nimewasamehe.
Sawa baba.
Kwa hiyo nendeni mkamtafute.
Ila tunaomba na sisi utusaidie na wewe pia. Utusaidie, ujaribu kuongea naye. Naamini atakuelewa na wewe.
Basi sawa mzee.
Nadhani hapo nimemaliza.
Nashukuru baba.
Nendeni mkamtafute.
Sawa baba.
Yaani vijana wa mjini mna shida sana. Yaani mnajiona tayari ya maisha ya kwenu. Kazi mkifika kwenye vijiji vya watu kusumbua. Na bado kwa jinsi kiapo alichokula mjomba wangu, sidhani kama mtatoka.
Aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao.
Poa.
Mimi naamini Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake.
Poa vipi? Poa. Ndugu zanguni, tumefanikiwa kufika na ule mzee tumefanikiwa kuonana naye.
Sasa basi, kwa upande wa ule mzee hakuna shida, ila shida kubwa ipo kwa yule bwana mdogo ambaye ndio Kibiongo. Nasemekana tumuombe msamaha yule, akilizia hakuna shida.
Ninataka kumaanisha yule mzee katusamee. Shida ni Kibiongo. Sasa kama shida Kibiongo, si mngemtafuta mtaani huko ndugu yangu? Sasa mrudi hapa mnafuata nini kitu gani hapa? Si mngemtafuta mtaani huko? Sasa mrudi kwa lipi hapa? Mngezula mtaani kote huko nyinyi mshakuwa wenyeji na nyinyi mngemtafuta Kibiongo. Au nyinyi mnaona la mambo tunayopitia haya?
Hivyo jiwe. Kwa mwangu mbao unapayuka unaona kama mambo ya rahisi sana. Hivi wewe swala ili swala lililotokea unalichukulia poa eh? Au unajua mauzauza wewe? Mwangu tupo katika wakati mgumu sana. Tupo katika nyakati ngumu. Yaani tunatakiwa tutulize kichwa.
Basi sawa sawa.
Sikiliza, sikiliza, unajua nini? Tumekuja hapa ili tushauriane kwanza. Huwezi ukakurupuka ukaenda hivi ukaenda hivi. Tumekuja hapa ili tushauriane kwamba Kibiongo tunampata wapi na tunampata kwa staili gani.
Sawa ndugu zangu, mimi nimeelewa. Maana hapa mimi nilipo shachanganyikiwa, ni selehe moja, selehe mbili, nikiangalia hali ya ndugu yangu jinsi alivyo huyu. Yaani akili inazidi kuchanganyikiwa tu. Kwa hiyo mimi nachoomba tutoke tukamtafute huyu Kibiongo, tumuombe msamaha.
Hapa sasa sio kwa kujadili tutamkuta wapi. Hapa nachoona ni kuzurura kutafuta kokote aliko. Jamaa yetu kama unavyomuona aliye mpaka sasa hivi kuongea haongei. Kocha msingi tufanye mpango tumtafute.
Na safari hii hapa mimi mwenyewe naenda.
Oa, sikilizeni. Hii kama mnaenda kwangu nyinyi nendeni. Mimi ngoja mimi kwa leo nibaki.
Hapana.
Nibaki na huyu jamaa kwa sababu jamaa hastahili abaki peke yake mwanangu.
Chitemo, anachoongea Bina yupo sahihi. Mimi na wewe tutoke tukamtafute Kibiongo. Acha baki na huyu, sio ashakuwa na matatizo huyu. Ngoja baki naye huyu.
Basi sawa, ngoja mimi nichenji nguo hapo ili tuende.
Masa, changamka.
Oa, mapema fanyeni hivyo aisee. Hali ishakuwa tete. Na vipi huyu jamaa hali yake bado iko vile vile?
Ndugu yangu yupo hivi hivi. Halo.
Halo.
Mimi. Ila ndugu zangu mimi niliwaambia jamani. Shida yote imeanzia kwa ile Kibiongo siku ile. Tusingefanya siku ile haya tusingetukuta.
Wangu kijiji cha moto.
Oa dogo. Najua tumekosea sana. Naomba tusamee. Haipaswi kutupa adhabu kama hii hapa. Sisi ni vijana wenzako. Kweli tumekukosea, lakini naomba tusamee. Haturudia tena. Na kuahidi haki ya Mungu, haturudia tena. Hata huyu ndugu yangu haturudia. Hata wale ambao wako nyumbani hawajaja hapa haturudia tena. Tuombe tusamee. Haturudia tena.
Ndugu wangu, tumeasu sana kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo kama si kaka zako tutakuomba msamaha yaishe kwa yale tuliyokufanyia. Tusamee.
Naomba tusamee ndugu yetu. Tupo chini ya miguu yako. Naomba tusamee bwana, tumekosa kweli.
Tusamee bwana, tusamee, tusamee.
Naomba tusamee. Haturudia tena. Najua sisi tumekukosea sana. Tumekusema vibaya. Ila naomba tusamee. Rudisha moyo wako. Sisi ni vijana kama wewe.
Dogo.
Naomba tusamee.
Dogo, si kama kaka zako tunakuomba msamaha. Yeah.
Sasa mbona unaenda?
Dogo, sikia basi. Sikia, dogo, sikia. Si nisikize basi, si tunakuomba msamaha, oya.
Oya mwanangu. Oya.
Oya dogo.
Mwache mwanangu.
Subiri mwanangu, ujue mpaka sasa hivi tutarudiji kijijini mwanangu huku mpaka mbele.
Oye mwache. Sasa udivi yule mtu mwenyewe anakataa. Si kanuna bado kanuna huyo. Wewe mwache tu aende, tujipange, tutarudi tena kumuomba msamaha.
Sasa mwanangu mpaka sasa hivi mimi kwenye kijiji yani nimeshakichoka, yani nimekikinai mwanangu.
Sasa kama umechoka, unajua nyie siku nilikuwa nawaambia, siku nimwambia nyie acheni naye, muacheni aache kimaza yetu kuta haya. Sasa tunalalamikia nini? Mwache kwanza ende nyumbani huko. Tukajipange tena, tutaenda kumuomba msamaha.
Zena, nimetumwa kutoka ujinini. Nimetumwa kukuletea taarifa ya kuwa Jini Thamara ametekwa katika ule mji wa watu. Hivyo basi, ya kupasa uende katika mji wa watu ili kwenda kumkomboa Thamara.
Nawezaje kwenda kumwokoa Thamara katika mji wa watu wakati mimi sina nguvu? Na wewe si jini, kwa nini usiende kumwokoa jini mwenzio?
Zena, kazi ya kumkomboa Thamara sio kila mtu anaweza kumkomboa Thamara, bali kazi hiyo anatakiwa nusu mtu au nusu jini, na wewe upo kwenye umbile hilo. Wewe ni nusu mtu pia ni nusu jini. Wewe ndiye unayefaa na kustahili kwenda kumuokoa Thamara.
Hivyo basi, yakupasa uongozane na mimi ili kuelekea ujinini, ili ukakabidhiwe majukumu ya kwenda kumkomboa Thamara katika mji wa watu.
Jamaa zangu, tumetoka kumuomba msamaha yule Kibiongo. Sasa basi, Kibiongo hajatuelewa hata kidogo. Hivyo kaondoka na kabla tujamalizia maongezi sisi na yeye. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana upande wetu, na sijui tufanyeje.
Yaani mimi nachoona hapa, tuingieni ndani, tuchukue mabegi yetu tuondoke, tuhame hii nyumba. Yaani hapa bila kuhama hii nyumba, hapana. Si itakuwaje?
Lakini ninavyoona kuhama sio kama ndo tumewakimbia. Kumbukeni wale ni wachawi.
Nisikilize, hapa haina budi, hapa ni kuondoka, hapa ni kuhama tu, kwa sababu washapafahamu hapa. Kwa hiyo ni afadhali tukatafuta option nyingine, tutafute nyumba nyingine. Hapa ni kuhama tu.
Wanangu, mimi nachoona hapa tuingieni ndani, tujiandae tukatafute nyumba yoyote. Sio kukaa tena ndani humu.
Hae, hae, ao.
Wanangu, nadhani haya hapa ndo makazi yetu mapya haya baada ya kutoka kule. Kwa ninachoomba ndugu zangu, kama tumekuja hapa tutulieni. Haya mambo ya kuzurazura kwenye hichi kijiji tupunguze. Nadhani nyewe mnaona mambo yanayotokea. Tukisema tuendelee kuzurura, tukwe tutakuwa shida. Au Chitemo vipi?
Sawa, kwa sababu mambo yaliyotokea bado anatumiza kichwa mpaka hivi sasa hivi. Hapa cha kwanza, kila mtu kashapata fundisho, kwa sababu hadi inafika hatua hii kila mtu kanaelewa nini kilichotokea. Kwa hiyo sidhani kati yetu kama mtu atakuwa na akili tatu tena akaendelea kuyafuatilia yale ambayo yasiyomuhusu.
Kamkubwa hapo Obina, unalipa.
Ni kweli kama mnachoongea, kwa sababu mazingira ni mazuri, ila kikubwa hapa tujaribu kupambania hali ya ndugu yetu huyu. So ili tufanye kazi kwa furaha, ni lazima mwenzetu arudi katika hali yake, ili tuwe naye pesa mbamba. Maana nadhani kwa hali hii haistahiki tuwe tunaishi naye kwa hivi. Tupambanie kama tulivyoenda kwa yule dada, akatusaidie kwa hali ya ndugu yetu. Sawa?
Ila huyu ndo chanzo huyu. Matatizo yote yanayotukuta chanzo huyu hapa huyu. Mbishi sana huyu. Wewe bubu wewe. Yaani wewe ukipona wewe usije ukaja kurudia tena. Shida yote imeanza kwa yule kikongwe yule.
Sikia bwana Jiwe. Katika maisha binadamu tunajifunza kupitia kosa. Sidhani kama tungeweza kuheshimu kijiji hiki pasipo kupata tatizo hili. Kupitia tatizo hili naamini kila kijiji ambacho tutaenda tutakiheshimu. Ilifika wakati tulikuwa tumevuka mipaka. Kwa haina haja ya kumlaumu Mkuta. Kwa sababu naamini fika huyu yule jamaa ambaye kamfanyia huyu, wote tulihusika mara ya kwanza. Kwa hiyo haina haja ya kumlaumu sana huyu jamaa. Kutokujua tu.
Nini kaeni hapo mliangalie tu hivyo hivyo, ngoja mimi ninywe maji ndani.
Sasa licha ya kunywa maji, sikia we Jiwe, utaenda kuscore kutafuta mkaa huko, alafu wewe jamaa leo utabidi ukae jikoni.
Huyu ndo chanzo huyu.
Hawa wanangu. Na leo napika tena.
Umesikia nani Chitemo? Huyu hapa leo anaanza kupika huyu. Wewe utaanza utamaliza kila kitu.
Yaani leo utapika kwa sababu sisi juzi tumepika, wewe ukaenda
Yaani hapa tunamsamee tu huyu hapa bubu huyu ambao ongei huyu. Ndio tunamsamee, lakini sio tatu hapa tunapika.
Alafu sikilizeni, mimi kaka yenu bwana, acheni mambo yenu hayo. Ina maana kila kitu mimi mkubwa kwenu bwana.
Kaka hapo.
Nyie vipi nyie
Na sisi
Wewe unapika.
watu watoto?
ulipisiko.
Poa bwana, nitakachowapikia ni hicho hicho. Mtajua.
Alafu na wewe tembea tembea, acha.
Poa, mimi ngoja niangalie nani. Poa, mimi nipo ndani hapa.
Poa.
Gesa na Sizonje, nimewaita hapa, kuna kazi nataka niwape, kazi ya umuhimu sana ambayo inatakiwa muifanye kwa weledi mkubwa. Maelezo yote atawapa mjomba wangu hapa.
Kuna kazi ya kufanya. Mnatakiwa mkamzike Jini Jabali ndani ya siku 3.
Tutaenda kumfukua ili kuweza kuimarisha ulinzi wetu. Na mnatakiwa muwe makini, maana huyu jini ndo anatupatia nguvu sisi wachawi.
Hivyo basi, wakati mnafanya jukumu hilo, hakikisheni hakuna yeyote anayewaona,
Sawa mkuu.
maana chupa hii haitakiwi ingie kwenye mikono ya yoyote mbaya. Pia mtambue majini wanaitafuta kila wakati, kila kona. Kwa hiyo nimewapa kazi hii kwa sababu na waamini. Mjomba, wapatie hiyo chupa. Mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu.
Mjomba, umeniletea wa mabinti tuwakabidhi hii kazi. Unawaamini?
Mjomba, mpaka unawaona hapo ujue nimewaamini.
Unajua kazi hii ni ngumu, inahitajika watu wapatikane waelevu. Ila kwa kuwa mjomba umesema, haina shida, wacha wakaifanye.
Sawa mjomba. Ila mjomba, siku ya leo mbona sielewi? Yaani naona imenikalia vibaya sana.
Kwa nini mjomba?
Mbele yangu naona umauti.
Ondoa shaka mjomba, kati yetu sisi hakuna yoyote wa kutusumbua, kwa sababu tuna nguvu, tunajiamini. Hivyo basi, hayo ni mawazo tu unayoyafikiria, ila hakuna chochote kitakachokukuta. Ondoa wasiwasi mjomba, kwa sababu tuna nguvu, tunajiamini. Nadhani unanielewa mjomba.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Kuwa na amani.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu.
Oya. Niambie. Mwanangu mtandao unasumbua kinoma. Oya, ni hivi kidogo.
Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu
Mtandao unasumbua kinoma mwanangu.
Ujue
tumegeuza
Oa.
mimi nataka niingie ndani, naona hisi kama usingizi.
Aenda kulala?
Hamna, nataka kuna vitu nivimalizie.
Ah, baridi basi mimi nipo hapa nje kidogo.
Poa, usijali.
Poa poa.
kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni
Wewe
We nani?
umenisahau?
We nani?
Umenisahau?
Hapana, sikumbuki.
Kwa sasa huwezi kunijua, utaenda kunijua kwenye ulimwengu wetu.
hao hae hae ao ao oh.
Watu bwana. Yaani mnaingia ndani, mnaacha simu nje. Mkiibiwa mnasema wao tumeibiwa. We jiwe. Jiwe.
Oya vipi wewe? Jamaa alikuwa hapo nje hapo.
Siko nje iko wapi nakuta simu tu hapo.
Oya, mimi tangu nilivyoingia muda ule jua nilimwacha hapa nje. Na mimi usingizi ulinipitia. Kwa hiyo na mama umekuta simu mtu hujamkuta.
Makubwa. Basi atakuwa uani.
Labda tumchekishie, anaweza kaa yupo karibu.
Mimi naingia ndani bwana, atakuwa yuko uani.
Kwa muhimu wale bwana niangalie jikoni kama nani kuna kitu nini kama vipi niko.
Unaomwamini leo anakuli.
Dada, habari za hapa?
Nzuri, sijui uko kwenu.
Kwetu ni salama, ila sio sana.
Sio sana.
Ndiyo.
Kwa nini?
Tuna changamoto kidogo imetutokea.
Changamoto gani hiyo?
Kwa asubuhi ya leo tuliamka salama, tukatoka nje kwa pamoja, tukawa tunapiga piga mswaki pale. Sasa kipindi tunapiga mswaki, si wengine tukaingia ndani. Sasa baadaye, baada ya kutoka nje tena tukaa hatumuoni mwenzetu. Tukajua pengine ameweza akaa kaingia uani. Tumeweza kukaa hivi sasa ninavyokuambia, toka asubuhi hatujaweza kumuona, na ndio maana tumekuja kwako, pengine atakuwa pengine kaja huku.
Mmegombana?
Hatujagombana.
Kwa hiyo ameondoka tu, ameondoka, amepotea potea. Ninyi ameondoka tu.
Na tofauti na hapo, vitu vyake vyote vipo, simu, kila kitu vipo pale.
Kwa kweli mimi tangu siku ile sijaonana naye tena. Na hapa kwangu hajaja. Na hivi unavyoniambia ametoweka pasipo nyinyi kujua, hakuna ugomvi, bila tatizo lolote, unanishangaza.
Ni hivyo dada.
Labda ngoja niwaulize swali. Mlivyokuja hapa, mlifika kwa wazee wa mji huu?
Kwa wazee kivipi yani? Labda
Unavyosikia mji wa watu, ina maana una watu wanaomiliki huu mji.
tofauti na wenyekiti na nani.
Tofauti na mwenyekiti, sijui mjumbe, sijui nani nani, ila kuna mtu, kuna mchawi wa kulungwa wapo kwenye huu mji wa watu. Kuna mchawi huyo ni gwiji. Kwa hiyo si mlifika kwa huyo mzee?
So ninachokumbuka sisi baada ya kuingia kwenye mji huu tuliweza kupita kwenye ngazi za uongozi, tuliona balozi pale tulipofikia na tukaenda kwa mwenyekiti. Ndicho ninachoamini. Sasa sijajua unaposema kwamba wachawi imekaaje hiyo dada? Kidogo mimi naona kama sielewelewi.
Hilo ndo tatizo. Yaani huyo gwiji ninayokuambia, huyo ndo ameushika huu mji. Yaani unapozungumzia mji wa watu, yaani huyo ndo mtu mwenyewe akiwa na mjukuu wake, akiwa na mpwa wake. Ana wapwa zake wawili. Huyo ni Kigagula. Na hivi unavyoniambia kwamba amepotea na hamjafika kwa yule mzee, basi jua ya kwamba ndugu yenu sio kwamba amepotea kama ambavyo mnafikiria nyinyi. Yule ni msukule wa mzee Gambe kwa sasa.
Samani dada, umesema huyo mzee anaitwa Mzee Gambe. Iko hivi dada, huyo mzee unayemtaja ni mzee ambaye ana mpwa wake mmoja ana biongo. Sasa yule mpwa wake yule, kuna siku moja tulikutana njiani, sisi tulikuwa hatujui, tukaanza kumtania utani tu utani utani, tukaachana naye. Siku ya pili yake wakakutana na ndugu yetu huyu, akaanza kumtania tania kumtania tania, akamfanya kumgeuza kuwa bubu. Hivyo unavyomuona sio mzima, ni bubu.
Bubu
Ndiyo.
ameanza lini kuwa bubu wakati amekuja hapa anaongea?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia kwamba baada ya kumtania yule nani mwenye kibiongo yule, ndio akamfanya hivyo.
Sasa hilo ndio tatizo. Yaani katika matatizo unayojua duniani hapa chini ya jua, hilo ni tatizo kubwa mlolifanya. Huyo mnomsema huyo mwenye sijui ana kinundu yule ni mpwa wake na mzee Gambe. Na yule haguswi, yule hataniwi yule. Yaani unapokutana naye we mpishie mbali.
Bado haikuishia hapo, tuliweza kuchukua hatua ya kwenda kumwomba msamaha yule mzee. Tuliweza kukiri kwamba mzee, tumekosea vijana wako, utusamehe. Ile alichotueleza yeye kwamba nendeni mkamwombe msamaha yule ambaye mmemkosea. Bado tuliweza kumfata yule mpwa wake. Dada, huwezi amini, Tuliomba msamaha, hajaweza kutusikiliza hata kidogo. Hivi ninavyokuambia, matatizo ndo yanazidi. Mpaka sasa ile nyumba ambayo tulikuwa tumepanga tumekimbia.
Poleni sana. Poleni sana, yule mzee mimi ndo namfahamu. Hamwezi mkaishi kwa amani hata mara moja. Pole sana ndugu yangu. Lakini mimi niwatoe hofu. Mimi nitafanya uchunguzi. Kama kweli huyu ndugu yenu huyu yupo kweli kwa Gambe, na huyu bubu amepatiwa na yule mpwa wake Gambe, kuweni na amani, kila kitu kitaisha. Huu mji wa watu ni mdogo sana. Tena ni mdogo, ni mdogo sana kama mbegu ya mchicha. Kwa hiyo kwenye hilo msiwe na shaka. Kwa kuwa tangu mlipofika mimi ndo nimewapokea na nimewaahidi kuwasaidia, basi nitawasaidia hata kwenye hili. Lakini vinginevyo hamuwezi kutoka. Sawa?
Basi dada, tunakuomba sana, kwa sababu kwa huku naweza nikasema wewe ndo mwenyeji wetu. Nadhani ndio maana ulivyosema unakaa Chamanzi, mwenyewe nikafurahi, nikaona kabisa nimempata wa nyumbani. Kwa hiyo tunakuomba, kwa maana yule mzee alituambia maneno makali sana. Imefika wakati amesema kwamba hapa hatoki mtu. Yaani kusema kweli sijui nieleze nini. Alitutisha sana yule mzee. Kwa hiyo tunakuomba chonde chonde.
Kwa yule mzee
Sasa mtu wa mwisho ambao tunamhitaji mwenye msaada ni wewe peke yako.
msiwe na shaka. Kuweni na amani, yani kuanzia leo kuleni chakula, kunyweni maji, ila tu msitafute tena lingine la kumdhihaki yule kiumbe.
Basi sawa.
Mimi nitawapambania sasa, tusiongee sana. Ngoja mimi niingie ndani hapo niwatengenezee chai hapo. Mchambe roho.
Sawa dada, tunashukuru sana.
Haya.
Nataka maji huyo.
Oh, oh, oh. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Washirika wangu,
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
kikao cha jana hakijanifurahisha kabisa. Kwa nini naita vikao halafu wengine hawahudhurii?
Sio wenyewe hatujui mkuu, au alipatwa na dharura.
Sasa basi, inatakiwa muende kwa kila mmoja Mkamwambie, na pia watambue kwamba sisi wachawi tuna kanuni zetu.
Sawa sawa.
Mshirika asipofika kwenye kikao, adhabu yake ni lazima alete kidole cha mwisho cha mtoto mchanga. Gesa,
Ndiyo mkuu.
zamu yako ya kutoa kafara ni wiki ijayo. Umejiandaaje kwa hilo?
Kwa swala la kafara mkuu, nimejiandaa vizuri. Na binamu zangu wawili pale wamekaa kiasarasara tu, mmoja anachoma miogo. Kwa hiyo nitatoa dabo ili wiki ijayo ikifika nisihusike kabisa kwa swala la kutoa kafara mkuu.
Safi sana. Nawe Sizonje, zamu yako ya kutoa kafara ni kesho. Umejipangaje kwa hilo?
Mkuu, kwa hilo sijajiandaa bado kutoa sadaka.
Unajua Sizonje, kila inapofikia wakati wa wewe kutoa kafara, bla bla zimekuwa nyingi, lakini ni mwepesi wa kushiriki nyama za wenzio wanaotoa sadaka, na ndio maana umenenepeana hovyo kwa ajili ya kula za nyama za watu, ila za kwako kuliwa kila ikifika zamu yako ni bla bla. Sasa basi, awamu hii usipoleta sadaka tunakutoa wewe. Unasemaje hapo Gesa?
Hiyo imekaa vizuri sana mkuu, maana amenona, amejaziana sana, amekaa kiasarasara kwa swala la sadaka hataki kutoa. Tunaweza tukamtoa yeye mwenyewe mkuu.
Na jinsi ulivyonona,
Anafaa.
ukileta masiala tunakutoa. Na ulivyonona, nyama yako ilivyokuwa tamu kabla hatujaikaanga jikoni, mimi nitahakikisha washirika wote wananiachia mapaja.
Hae, hae, ao,
Odi. Odi.
ao,
Ah, karibuni.
Sasa sasa dada.
Nzuri, habari zenu?
Salama kabisa.
Ndio, karibuni.
Tunashukuru.
Subiri basi nichukue jamvi tukapumzike.
Sawa.
Naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane
Hapa panajua sana, ndio tukapumzike hapo nyuma kwenye mti.
Sawa.
ila binadamu.
Ah, dada. Sisi tumekuja hapa katika mizunguko yetu ambayo tulikuwa tunazunguka ya hapa na pale.
Ndio.
Kuna sehemu tulienda. Sasa tulipita sehemu ya njia panda, tukaona mazingira fulani, kuna mdada alikuwa kama anafukia kitu. Sasa kidogo kile kitu kilitushtua kulingana na mazingira jinsi alivyokuwa yule mdada. Kwa sababu alikuwa njia panda anazunguka, anazunguka afu akaanza kuchimba pale katikati ya njia panda. Ikabidi sisi tukajificha sehemu ile kujua ni kitu gani kinaendelea. Baada ya kujificha sehemu, alivyoondoka tukaenda maeneo ambayo alikuwa anafanya kile kitu. Tukaenda tukakuta shimo limechimbwa, ikabidi tufukue. Tukakuta kwenye shimo kafukia chupa.
Chupa?
Ndio. Nipe hiyo chupa. Chupa yenyewe ni hii hapa.
Hii chupa ni ya thamani kubwa sana.
Thamani?
Ni ya thamani kubwa sana katika ulimwengu wa majini.
Ulimwengu wa majini unamaanisha nini dada?
Ila sio shida sana. Hii chupa yule aliyokuwa anaifukia alikuwa anafukia ili ndugu yako aliyepotea asirudi, Na huyu ambaye bubu asiongee tena.
Ndio ilivyo.
Na ndio alichokuwa anakifanya. Ila kwa kumshukuru Mungu tu, kwa kuwa nyinyi mmeiona na mmeileta hapa, mmefanya vizuri. Ila mimi naombi moja tu kwenu. Naomba mniachie hii chupa ili nifanye uchunguzi wangu.
Wala haina shida dada, kwa sababu wewe ni mtu ambao unatusaidia mambo mengi sana. Ndio maana baada ya kuona hiki kitu tukasema mtu wa kwanza kumpelekea hiki kitu ni wewe. Kwa hilo usijali.
Kwa hiyo sasa niwatoe hofu. Kwa kuwa hii chupa imefika mikononi mwangu, kila kitu kitakuwa chepesi sana. Hata kama imechukua muda ndugu yako kuonekana na huyu kuongea tena, lakini kwa sasa naona sio muda tena utakaopotea, bali ni kwenda kuifanya kazi yetu moja kwa moja. Na kama kutakuwa kuna lingine tutajua hapo baadaye. Kwa haina shida, hayo mambo mengine tutafuatilia tu.
Basi dada, basi mimi naona kwa sasa tukuache. Maana ndugu yangu hapa naye anatembea hivyo ana njaa. Nataka tufanye tutende kambini pale na sisi tukarekebisha angalau kidogo tumbo lipate uzito.
Sawa.
Tukuache kwa sasa.
Hae, hae, ao, ao, hae,
Jabir,
Ndio Zena.
ile chupa tuliokuwa tunaitafuta ambayo ndani yake yupo jini Jabali, nimefanikiwa kuipata. Vijana wangu ndo ameniletea. Katika pita pita yao walikuta wachawi wakiizika ile chupa katika njia panda. Hivyo basi walirudi na kuifukua ile chupa na kuniletea. Lakini kila nilipojaribu kuifungua ile chupa nilishindwa. Na nilijitahidi sana kwa uwezo wangu wote, lakini nilishindwa kuifungua ile chupa.
Zena, usingeweza kuifungua ile chupa. Ile chupa ili iweze kufunguka inahitaji damu kumwagika. Hivyo basi unatakiwa kukusanya vijana wako wote, na kila kijana wako mmoja anatakiwa kutoa damu kwenye kiganja chake cha mkono ili ile chupa iweze kufunguka.
Sawa.
Tahadhari, usije kuruhusu kumwamini jini wa aina yoyote wala mwanadamu wa aina yoyote kumkabidhi ile chupa. Hivyo basi nakusihi uwe makini katika hilo.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita.
Dada. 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 Dada.
Vipi?
Shida nini?
Mimi nipo sawa tu.
Hamna dada. Shida nini? Unawaza nini?
Hamna tatizo, mimi nipo sawa tu.
Sio kweli. Dada, mimi nakujua vizuri wewe. Huwezi ukaniambia uko sawa wakati nimekuta hapa, nimekuita zaidi ya mara 4.
Na unaonekana kabisa yani kama haupo duniani. Shindo nawaza nini?
Yaani wewe ndo unaniona mimi nina mawazo sana, lakini mbona mimi nipo kawaida? Yaani nipo kawaida kabisa, sina hata shida.
Kweli dada? Kweli uko sawa?
Basi wewe ndo hupo sawa, kwa sababu kila ninavyokuambia mimi nipo sawa, hutaki kuniamini. Sasa nataka nikwambieje? Mimi niko sawa kabisa dada yako, yani niko sawa kama ambavyo umeniacha asubuhi.
Basi tuachane na ndani kuna nini? Nzio njaa inauma.
Penda kula.
Ndio maisha. Sasa kuna nini kinachotuhangaisha hapa?
Chakula kipo, nilishapika wali,
Mboga gani?
maharage.
Ah. Mimi mambo mengine bana. Mimi nishakwambia mimi maharage sipendelei. Ona wewe kila siku maharage. Basi chakula chako utakula mwenyewe. Dada, sema basi kuna mboga gani ndani?
Unavyopenda nyama, nimepika nyama. Nenda kale, ila angalizo, mboga usimalize.
Pande kimoja, viwili, vitatu.
Nenda kale, sikutaji vipande vingapi, ila tu mboga isiishi.
Shaniuza. Sasa dada, ngoja mimi nikajinafasi kwenye ubora wangu. Nikapigilizie, nikatafuta na juisi yangu hapo ya jelo, nyama pembeni. Hey, oya oya hiyo. Subiria nakuja.
Jichekeshe, kamalize mboga.
Dada, hiyo imeisha. Subiria mimi nikapige vitu vyangu, kimaliza. Oya oya.
Tumetumwa tulete hii maiti hapa.
Hapana. Kwa nini mimi? Hii haiwezekani. Afu kijana mbona kama namfahamu? Inawezekana vipi? Itabidi nilifuatilie hili jambo. Haiwezekani.
Zena, Zena, umenitia nini? Umenitia nini?
Zamda, nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikwambie. Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota nimeletewa maiti nyumbani kwangu. Na sielewi hii ndoto ina maana gani.
Zena, Zena, hiyo ndoto ina ishara mbaya sana. Ina ishara ya kwamba kuna mtu atakufa sio muda mrefu. Sio muda mrefu.
Huyo mtu anatoka upande gani? Upande wetu sisi binadamu au upande wenu nyinyi majini?
Huyo mtu anayetakiwa kufa sio kwenye upande wetu sisi majini wala upande wenu nyie binadamu, ila huyo mtu anayetakiwa kufa anatoka katika upande wa wachawi.
Upande wa wachawi?
Ndiyo, ndiyo. Kwa sasa yatupaswa tuwe makini sana.
Sawa, nimekuelewa. Nitakuwa makini kwenye kila jambo.
Mjomba. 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 We mjomba. Mjomba umekufa mjomba? We. Haiwezekani mjomba. Mjomba. Mjomba, nani amekuua mjomba? Mjomba amekufa mjomba. Mjomba, nani amekuua mjomba? Mjomba. Rudi basi unaambie mjomba nani amekuua? Mjomba, nani amekuua mjomba? Yaani uliniambia leo mjomba, ila nimepuuzia mjomba. Kwa nini umekufa mjomba? Ah! Mjomba, amka basi unaambie nani amekuua mjomba. Mjomba, pumzika kwa amani mjomba. Lakini nitahakikisha aliyesababisha kifo chako na dili naye na kula naye sahani moja. Vijakazi wangu, tuzunguke mara mbili hii kaburi. Sasa vijakazi wangu, nawapa kazi kuhakikisha huyu aliyosababisha kifo cha mjomba wangu tunamwajibisha kama alivyowajibika kumuua mjomba wangu, na yeye inatakiwa afe. Kwa nawapa maagizo hayo, muanze kuyatekeleza mapema. Nadhani mmenielewa. Basi tujiandae, turudi nyumbani, majukumu mengine yaendelee.
Jabiri,
Ndiyo Zena.
mpwake Gambe amefariki. Ni nani anahusika katika kifo chake?
Zena, hiyo ni kazi ya majini. Ilimpaswa afe ili upatikane ukombozi wa kumkomboa Jini Jabali. Na ukiachana na hilo, tuna hatari kubwa sana mbele yetu.
Hatari? Hatari gani hiyo?
Kuna mtu anakuja katika mji wa watu, na huyo mtu ni hatari sana, tena ni hatari kuliko unavyofikiria wewe, na ni hatari Tena ni hatari katika ulimwengu wetu sisi majini na ulimwengu wa wachawi. Hivyo basi, yatupasa tuwe makini mno.
Nimekuita hapa, nataka unisaidie. Nataka nikutume kijijini ukachunguze ni nani aliyehusika na kifo cha ndugu yangu. Nenda! Nenda!
Ndiyo vijakazi wangu, nipeni mrejesho wa kazi niliyowatuma.
Mkuu, nimezunguka kote, nimeshindwa kujua ni nani aliyehusika na kifo cha Kante.
Na wewe hapo?
Mkuu, katika mihangaiko yangu yote nimejua aliohusika na kifo cha Kante ni majini.
Majini?
Ndiyo, ni majini.
Hili jambo hata mimi nilikuwa nalihisi kwamba inawezekana majini wamehusika katika kumuua mjomba wangu. Sasa basi, nendeni nyumbani mkapumzike. Baadaye nitawatafuta niwape kazi nyingine.
Sawa mkuu.
Zena,
Be.
nadhani muda umewadia sasa. Muda umefika wewe kwenda ujinini kwa ajili ya kwenda kutekeleza yale maagizo ambayo nilikupatia. Hivyo basi, dunia ambayo unaelekea, dunia ambayo wewe unakwenda ni dunia ya kawaida kama hii, na pia kuna binadamu kama wewe, na pia kuna mandhari nzuri kama hii unayoiona. Ila dunia ambayo unaenda kuishi wewe ni dunia ambayo haina mtu hata mmoja. Ila baada ya kutekeleza yale maagizo uliopewa, maagizo ya awali, yupo mtu ambaye utakutana naye, na huyo mtu ndiye atakayekupa mwongozo wa kila hatua ambayo utakuwa uifanye. Hivyo usijiulize kwamba kwa nini amekuwa ni yeye, na pia usijiwekee mshangao kwamba kwa nini amekuja yeye. Sawa sawa Zena.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nawezaje kwenda sasa?
Umeona ule mti?
Ndiyo, nimeuona.
Ule ndio njia ya kuelekea ujinini. Hivyo unaweza kusogelea.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha.